Naam, karibu mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Witi. Jioni hii watu watatu wanauguza majeraha walioyapata wakati wa maandamano yaliyoandaliwa na muungano wa NASA jijini Nairobi, maandamano ambayo yamefanyika katika maeneo kadha nchini. Wawili walijeruhiwa baada ya kugongwa na gari huku mmoja akipigwa risasi na watu wasiojulikana, kama Jeff Kirui anavyotueleza kwenye kina cha taarifa hii.
Yalianza kwa amani kwenye bustani ya Central Park jijini, lakini waandamanaji hao wa NASA walipofika kwenye mzunguko wa Kenyatta Avenue, maji yakazidi unga.
Haya, amepigwa risasi.
Mmoja wa waandamanaji anadaiwa kupokonya simu waliokuwemo kwenye gari hili aina ya Prado katika barabara ya Uhuru. Watu wawili waliokuwa wamejihami kwa bastola ndani wakashuka, mmoja akimpiga risasi jamaa huyu, kisha akarudi kwa gari akimwacha mwenzake nyuma. Ni kwenye harakati za kutoroka zama hili ambapo dereva wa gari hilo aliwagonga waandamanaji wawili na kuwajeruhi vibaya. Yote hayo yakifanyika katika barabara ya Kenyatta kwenye kituo cha mabasi cha GPU. Mmiliki wa gari hilo kwa mujibu wa mamlaka ya usalama barabarani NTSA akiwa George Gishumu Muriuki. Lakini licha ya matukio hayo, ari ya wananasa haikuzimwa. Wakapiga kiguna njia jijini kwenye shinikizo za kutaka mageuzi kwenye tume ya uchaguzi, hususan afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba kuondoka afisini kabla ya wao kushiriki kura. Kivumbi kilizuka baada ya kundi linalojiita Nairobi Business Community kukumbana ana kwa ana na wafuasi wa NASA kwenye makutano ya barabara ya Muindi Mbingu na University Way. Baadaye wananasa wakifululiza hadi makao makuu ya IEBC. Muda huu wote askari lao lilikuwa jicho tu. Kwingineko katika kaunti ya Migori shughuli zilitatizika sawa na Trans Nzoia na Kakamega, wote wakidai mageuzi. Hata hivyo, katika kaunti ya Kajiado wafuasi wa Jubilee walijitokeza barabarani kushutumu wenzao wa NASA kwa kutatiza amani. Na licha ya kwamba kinara mkuu wa upinzani Raila Odinga anatarajiwa kuondoka humu nchini kwenye ziara yake ya Ulaya.